Niambie, unajua mtu kama anaitwa Wamunyoro, na hii Kenya kuna kitu moja nimekuja kuona, ukiwa na pesa you have power.
We, bunge si ni moja tafadhali.
Ukiwa na pesa uko na sauti ya kuongea.
Bunge si ni moja.
Mimi nasema kama Wamunyoro ameimpeachiwa kila mtu akiona kwa bunge, Wamunyoro aliimpeachiwa. Itakuwaje Wamunyoro kesi yake ati inatupiliwa? Basi hata Sonko hiyo kesi yake ikuwa sawa, hata Waititu kesi yake ikuwa sawa.
Ni kweli.
Mimi hiyo ndio kitu nataka niseme, kwa sababu saa hii itakuwaje Wamunyoro yeye mwenyewe mpaka alikuwa anatukana madada pale kwa pale ni malaya. Itakuwaje huyu Wamunyoro tu, huyu Wamunyoro huyu mwenye amekuja kusema ati yeye sijui alikuwa pale. Kwa hivyo unataka kurudi kwa ile mambo na corruption. Mimi wacha nikwambie Wamunyoro, na nataka niambie huyu jaji ambaye ni CJ. CJ, wewe uko hapo kama chombo cha kutumika na tutakutoa hapo na utaenda. Mimi naona Jaji Mwilu alikuwa sawa, lakini kwa sababu huyu CJ ambaye anajiita Koome yeye ndo alikuwa amespare Wamunyoro, ndo unaona Wamunyoro ametembea akibweka bweka kama malaya ndani ya klabu, akibweka bweka kama malaya ndani ya klabu.
Eyawa.
Mimi nakuambia Wamunyoro, mimi nakuambia hivi kwa sababu amejua Jaji Koome ako hapo hivyo anamsaidia, na hiyo ndo kitu imekuwa ni deal. Wamunyoro ametumia pesa yenye aliibia wa Kenya, pesa zenye ametuibia ndo ametumia kwenda kuhongana huko. Na mimi nataka niseme hivi, kama kuna uhaki ndani ya nchi yetu, kama kuna uhaki, kuna wale ambaye wameenda wamestaki, lakini wanafungwa. Kenya imebaki mshtakiwa anabaki kuwa mstaki na mstaki anabaki kuwa mshtakiwa. Hiyo ndo kitu iko Kenya, na ndo kwa maana Mnigeria akasema you have money in Kenya, you have power. Utakalia watu vile unataka. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Wamunyoro, sisi tunasema hii umehongana, umechukua pesa zenye uliibia wa Kenya. Na mimi sikusupport Wamunyoro, maana nimejua Wamunyoro anatafuta njia ya kutaka kukuwa rais wa Kenya. Wamunyoro anatafuta sympathy. Wamunyoro anatafuta sympathy. Hata Matiang'i yenye mnasema huyu Wamunyoro hamtaki, hata Kalonzo Wamunyoro hamtaki. Wamunyoro ni tumbocrat, ni mtu ako na tamaa, ni mtu ako na tamaa. Wamunyoro ako na tamaa zaidi zaidi. Hata nyinyi wa Kisii ati sijui mnasema sijui ati KK, Wamunyoro atambui hiyo. Yeye anajua anataka kuwa rais, na kwa maana unaona ameenda amelipana pesa aweze kukuwa favored, aweze kukuwa favored. Na mimi hiyo ndo game inacheza katika nchi ya Kenya, na sisi tunasema kama Kenya iko na uhaki, Wamunyoro kesi yake anafa. Mimi nilikuwa nasema Wamunyoro atakuwa anafaa kuweka miti, alikuwa anafaa kuweka miti eh? Hata kama kuna pesa zenye ameibia watu. Wamunyoro akapatiwa kazi na serikali, anajenga barabara inaenda kwa hoteli zake. Mbona iko ya kujengea ya kusaidia Wakenya? Wamunyoro tu huyu huyu, kama Wamunyoro anajiita yeye ana roho na yeye anataka kusaidia Wakikuyu, mbona saa hii Waititu anaozea jela na unajiita wewe ni mkombozi wa Kikuyu? Mkombozi wa Kikuyu for nothing, for nothing. Mimi nacha niseme hivi na nitasimama na ukweli. Wamunyoro, nyinyi hii grupu ambayo iko na Wamunyoro mnajidanganya. Wamunyoro anataka kukuwa rais, na mimi wacha nikwambie Wamunyoro, kama utakuwa rais kwa hii nchi ya Kenya, hiyo ni ndoto ya mchana. Ruto mwenyewe anasema ashajipanga, na umeona hata IEBC ishajipanga. Ruto yeye anarudi mapema saa 12, 10 bila break. Hiyo ndo Ruto. Na wacha niwaambie, hakuna kila kitu ambaye mnakuja kusema hapa hivi. Ruto anajijua, na Ruto yeye anajijua vizuri sana. Na mimi wacha niwakumbusha, wakati Ruto akiwa naibu rais wa Uhuru Kenyatta alisema nini? Yeye ako pale nyuma anajipanga na si alijipanga. Leo si ni rais, si aliingia na si kulikuwa na hii group, sijui kulikuwa na sijui states. Kwa nini? Kwa nini Ruto aliwashinda? Kwa sababu Ruto ni mtu wa kujipanga. Hata wacha nikuambie, kina Matiang'i hakuna mahali wanaenda.
Kweli eyawa.
Matiang'i anaenda kurudi kukua shamba boy.
Eyawa.
Huyo is just a shamba boy. Matiang'i anarudi huko, anaenda.
Wapi huko?
Anarudi mahali alikuwa, sijui alikuwa anachimba makaburi, sijui.
Ameenda eyawa.
Sijui. Unaona? Wacha nikwambie Matiang'i, hii nchi hautaiongoza. Hautaongoza hii nchi Matiang'i. And I'm telling you the truth. I'm telling you the truth.
Waambie ukweli.
Mimi hata sasa wacha niwaambie.
Waambie ukweli.
Saa hii.
Ikiletwa viongozi wale tunasema wamepigania hii nchi, wamepigania hii nchi. Matiang'i is a coward. Kama yeye ni mwanaume, mbona wakati Ruto ameapishwa akatoroka? Alitoroka ya nini? Matiang'i, you are a coward and you cannot be a leader in our nation. Thank you.